Work on something else. Akasema this is an expendable. She is of no value. Nimepata habari vile walikuwa wananikosea heshima hao wa Kalenjin, wameanza kumtesatesa huyu Kindiki hapo, kumkosea heshima. So we professor, you are our son. I want to tell you because you are our son. Ukipata shida hapo mbele, because utapata, welcome back home. Si ndio? Huyu mtu mfupi amepangiwa na Kasongo. Saa hii they don't see him like anybody. And I have sent word to him. Nimetuma mtu rafiki yake, nimemwambia be careful. When Ruto decided he cannot work with me, he sent people to poison me in Kisumu. When it did not work, he sent people to poison me here. I was very careful. I used to go to State House. He would pick the first plate. I'm supposed to pick the second one. Mimi nachukua ya saba ama ya nane. Saa ile walishindwa kunimaliza, ndio akafanya impeachment. He didn't want to go to the impeachment way. They would have been happier to eliminate me. The way I can see watu ya ODM wanaongea wakitaka hii kiti ya running mate, vile mimi naona watu ya Western wanaongea wakitumia hii maneno ya Olkalou. I have sent word to our son Professor Kithure Kindiki to be careful. Hii maneno ya mandege, be careful. Be careful. Hii maneno ya chakula, be careful. Because at the end of it all, he is still our son. Si mtoto wetu. Na mimi ndio nataka kuomba vile wameanza kumulima na nimeona wanampangia for now, ndio kama atakuja nyumbani asikuwe uncomfortable. Sasa tung'ang'ane na Kasongo. We direct all our fire against Kasongo. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. We leave him alone. Let him be. Akipata shida akija nyumbani tutamkaribisha. Mungu akimsaidia akae huko ni sawa. But for now let us focus on William Ruto na watu yake akina Murkomen. Makombora yote yetu ielekezwe William Ruto na nani? Na Murkomen. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. Eh? Au wale wasaliti hao muendelee na hawa. Hawa nimesikia Senator John Methu akiongea Kameme leo, amenifurahisha sana. Senator, you have made my day today. Amesema hii watu yote wasaliti ya Kasongo, ile gari ya Kasongo wawekwe ndani na ile mlango ichomelewe na ile gas cylinder ndio wasitoke. So kuna wale wameenda beyond the real enemies of our community, Kimani Ichung'wah, Mwangi Kiunjuri, Betty Maina, Wamumbi, hiyo watu, yeah? No, Kuria we have already said is an outcast in the community. Mambo yake tumemaliza. But at least huyu professor tuachane naye, sawa? Let's not attack him. Let's leave him alone because hatuwezi analimwa huko ndani na sisi tunamlima. Tuwache. Wacha Kasongo alime yeye na watu yake, si ndio? Tumekubaliana? So mimi nikimalizia niseme mpange vizuri. Tukimaliza hii live, kwa sababu tunaona na Wakenya, tukimaliza dance tutaongea mambo ya nyumbani vile tutapanga kampeni yetu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana sana sana. Finally, I want to thank our churches for standing firm. The churches were conned the way we were conned. The churches of Kenya signed an MOU with William Ruto. Aliruka hiyo MOU. Asanti yake ni kutuma wakora na polisi kanisani kuua watu. So we want to ask our churches to stay steadfast. PCEA parish ministers wamenitafuta because I'm a member of the PCEA. And they have asked me to help them because the Secretary General anaitwa Reverend Waihenya ameshikana na Kimani Ichung'wah, anasukuma wa parish ministers waende kwa Ruto State House na hawataki, ati walipiwe ile madeni iko ya 300 million ya kanisa.
Bwana Reverend Waihenya, please. Kanisa yetu ya PCEA hatutaki pesa ya Ruto. Iko na damu ya Gen Z. Na ni pesa ya wizi. There is no way tutaenda kuchukua pesa ya SHA tulete kanisani. So Reverend Waihenya, don't be used by Kimani Ichung'wah to coerce parish ministers to go and meet Ruto. They don't want, and they have told me. More than 70 have called me. The Secretary General is pushing them ati waende kwa Ruto, ati courtesy call, and to pledge loyalty to William Ruto. And parish ministers don't want. Hata kama tuko na madeni, tuite sisi, si maskini. Kanisa ya PCEA tuko matajiri. We can raise that 300 million. Pesa ya Ruto hatutaki kanisani yetu. In any case, Bwana Secretary General, before you ask our parish ministers to go and visit William Ruto, let him arrest and prosecute those who attacked PCEA Church Mwiki. Before you ask parish ministers to go and visit William Ruto, let him arrest the goons and police who attacked PCEA Church Kariobangi. Before you ask our parish ministers kwenda kwa Ruto, let him arrest those who killed Reverend Ndumia of Nakuru East Presbytery. There is no way, Bwana SG, you have never condemned the attack of the churches. When PCEA Mwiki was attacked, SG, why didn't you issue a statement against government? When PCEA Kariobangi was attacked, you never said anything. It is I who complained when Reverend Ndumia was killed in Nakuru. You didn't say anything. In fact, kwa mazishi ya Reverend Ndumia, isipokuwa mimi nilikaa kidete, mlitaka kunikataza kuongea hiyo maneno. And the parish ministers asked me to speak. So Reverend Waihenya, please, wewe mwambie Ichung'wah, Ruto atoe taarifa on the safety of our parish ministers for PCEA across the country. Don't force our parish ministers kwenda kwa Ruto. Hawataki. Na wameniambia nikuambie. And I'm talking in my capacity as a member of the church and as a leader in this country. The Church of PCEA haitaki hiyo maneno. Wewe kama unamalizana na Ichung'wah, muko na mambo yako, akupeleke kwa Ruto wewe. Wewe akupeleke kama SG, upige picha hapo, upewe ile kitu unapewa uende nyumbani. But don't force our parish ministers to do what they don't want to do. All congregations don't want anything to do with William Ruto. Please don't force our clergy kwenda huko. So mimi sitaki kupitisha kutoka hapo. Mimi nataka kusema asante sana for the great work you did. Let me in a special way thank and affirm our team leaders, Secretary General John Methu and Wanjiku Muhia. Tuwapigie makofi. These two leaders have done a wonderful job and you led us well. Even myself submitted myself to them. They are the ones who are giving me direction. And I accepted. But don't give me any further direction from now. Sasa mama ya Kalou, sasa uache mimi nifanye kazi yangu kama kiongozi. I submitted myself. Wakaniambia kuja, mimi nakuja. Kaa, lete hii, mimi nalete. So hiyo masimu ya kuniambia lete hii ifike mwisho leo. But they did a wonderful job. Let me thank our senators and members of parliament for your time, your financial support, and your time that you went to Olkalou, despite the fact that you have counties, you have constituencies that you run. You are wonderful people. I want to thank you. Our aspirants who adopted polling stations and gave money to Ngotho and went there with some little money, and you are there personally and physically to campaign and mobilize voters and protect votes. I want to say thank you. Our agents who were in the polling station and stood firm and made sure that people who do not know how to write are not misled, that everybody voted and there was no monkey business. I want to say thank you.
For this great team, pongezi. Pongezi. Mimi nimeshukuru. And of course, na NMCs, members of the County Assembly from Nyandarua and elsewhere, wale walikuwa pale. And our MCAs have been very good, by the way. Kwanza wale wa Nyandarua, Nyeri, Murang'a, Nairobi wachache, wengine ni watu ya Kasongo na Laikipia. Mimi nataka niseme asante. Na mimi pia I am a fair person. Mimi ni mtu ya shukurani. Siku utanihitaji, I'm available. I am available. Na mnanijua mimi. And you know why many people want to come to DCP? Because kiongozi wa DCP ataingia gari akuja kwako akupigie debe na bila kuchoka, si ndio? Nyinyi kwanza mnachoka before mimi. Wewe umeniita kwako unaanza kusema mkubwa, sasa tumechoka, wacha tusimamie hapa. Na mimi wewe ndio umenialika. Mimi you know I have energy. Si ndio? I have a lot of energy for what you have done in Olkalou. I want to promise you I'll be there for you. And if my word can make your life better, my word will be there. If a photograph with me can make your life a bit simpler, it will be available. If you want me to come and stay overnight kwako, ndio nitatua ile shida iko, mimi nitakuwa. Mimi unajua Reverend Dorcas amenipatia ruhusa. Mimi sio lazima nilale hapa, kwa sababu anajua hata nikilala nje mimi sina maneno, mimi niko kazini ya kufukuza Kasongo. Anajua wherever I am niko kazini ya kufukuza nani? Yeah, because hata yeye alimwaibisha na watoto wake. He embarrassed this lady. Alikuwa anamuombea kila siku kumfukuza kwa ofisi na kufukuza watoto yake. So hata yeye ananiombea na anajua pahali niko ni kazi ya Kasongo. Na mimi kwa sababu siendi usiku, gari yangu is like a wardrobe. Mimi nalala pahali giza imeingia. So kama niko karibu na kwako, ikifika 6:30 unipatie pahali ya kulala. Na mimi unajua sina si msumbufu. Asubuhi mkate na chai mimi nasonga. Sina mahitaji mingi. Hata kama hakuna shawa, kama iko maji ya karai, mimi najua. Mimi natoka nafanya nini? Aenda. Juzi wa Jiko wa Moya amenipeleka Kipipiri mpaka usiku. Nilikuwa nikuje nilale hapa. Kufika Nyahururu imekuwa giza. Nimetafuta nyumba, nimelala. I'll be available for you. Na ninataka tukimaliza hii tukubaliane, because I want to travel to the US next month. Before I go, tugurumishe kidogo hapa na pale, si ndio? Wale wako tayari tugurumishe. Nataka nigurumishe hii Embu next week, nigurumishe Meru kidogo. So whatever we need to do hapo Kiambaa, we need to do something. Yeah? Laikipia hapo Nanyuki, so tutakubaliana. So mimi nataka sasa niseme asanti. SG ukuje ujue what to do. Sasa wewe hii chama uendeshe. Mimi sasa na mambo ya mlima nimewachia nyinyi. Mimi sasa mniwachilie, nimsaidie mwezi hii peke yake. Kutoka hapo nihamie pwani. Nikitoka Amerika niende straight to Mombasa. Hata nitatafuta ndege ile naenda direct mpaka Mombasa. Mimi niko na boma hapo Kilifi, nikae hapo, nipangapange pwani vizuri. Toke hapo niende Western. So nyinyi mchunge boma, mtachunga. Na hii boma iko sawa. Hii boma iko sawa, iko safi. Iko safi. Iko safi. Na hakuna maneno mengine, chama ni hii. Chama ni hii. You know that. Si results muko nazo. Silikuwa chama 9. Muko na result ya muna. So wewe ukitaka kujiconfuse, it's up to you. It's up to you. And also this is a party where the party leader is a serious political mobilizer and is a serious orator and is a man who does not need to be pushed to go to work. Ni mtu anakosa kazi. Mimi nakosa kazi. Juzi mimi nimeita hii akina Nyoto hapa, nasema nataka niende, wao wenyewe ndio wanasema ngoja kidogo, ngoja. Mimi nasema mimi niko tayari. Sasa Murango huyu nimemwambia twende, anasema mkutano mmoja peke yake. Jana.
Mimi nasema sasa mkutano mmoja hii ni kwenda hasara ya mafuta. Mimi nataka mikutano mingi. So you know your party leader is an active leader and I'll help you. And I am telling you, we must get a minimum of 130 members of the National Assembly. We must get a minimum of 720 members of the County Assembly. We must get a minimum of 20 governors. And we must get a minimum of 20 senators. And it is doable. And we'll work together. Na hii kazi tutasukuma pamoja. Tutasukuma. Kuanzia sasa tumulike Kasongo na watu yake. Na nyinyi mfanye kazi na bidii. And hard work has no shortcut. Effort has no replacement. I want you to put effort. I like what Alois is doing in Juja. Anafanya kazi mpaka mtu mwingine hapo MCA because anaogopa, anaanza kusema ati Kiambu ati natafuta chama ati pewe direction Wamatangi. That kind of talk. Na nimemwambia huyu MCA anaitwa Mucheke, hiyo mambo ya kugawa mlima hiyo ni language ya Ruto. Anybody who is suggesting that the mountain can be divided, hiyo ni mtu ya William Ruto. Na mimi nitakuja hapo Kalimoni. Nataka watu ya Kalimoni waniambie kama ndio ametuma huyu Mucheke kusema ati Kiambu ati ikae peke yake. Lakini nimechunguza ati anaogopa Alois. Wewe sasa unaogopa nini? Si uingie kwa kiwanja wanaume wanane. Why are you fearing? And finally ndio niite Methu. Hapo kwa Kasongo wamekuwa na mkutano jana usiku. Kimeumana. Also tufanye nini? Hii watu ya mlima UDA imekataliwa. So how do we save these people? Ni watu wangu, sasa tutafanya nini? Watafutiwe chama friendly. So wanapanga tu wheelbarrows. Tupakwe rangi tofauti. Wanatoa ile yellow, wanaweka rangi hii na ile. So be on the lookout when you see a wheelbarrow, tunatangaza, si ndio? And it's very easy to know the wheelbarrow. Ukiona pahali Kawanjiku ameenda, hiyo ni wheelbarrow, si wheelbarrow. You know now it's very easy actually. Hii watu ya Kasongo, wherever they go, we know for sure hiyo ndio nini, because wako na Rorita Kagogo, all these fellows. So Ruto amewambia atawatafutia vyama, ati atawapatia pesa kando, ati wakichaguliwa watarudi ati kwake. Kwanza hata kuwekwa atakuwa Sugoi to start with. You know, he's assuming many things. Ati hii watu wachaguliwe alafu ati watakuja kujiunga. He will not be there. But let us be careful about wheelbarrows in the mountain. Number two, he wants to split this vote by creating some two presidential candidates to lightweight hivi. Anasukuma kamutu hapo wate kasimame. Vile ilikuwa 2013, all of us were for Uhuru Kenyatta. Wengine wanajifanya ni wajuaji, mmoja akapata 40,000, mwingine akapata 24. Anybody kwa hii mlima ambaye ako hapa is not with us. And for us here in this mountain, there are only two sides. The side of the community ama kwa Kasongo. You cannot be in the middle. Ndũrĩ rũa-inĩ na ndũrĩ kĩ? Ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ kĩ? It is time now people must decide. Are you with Ruto or are you with the community? The people want to know. And I've been told mkienda kwa matanga, ukisema unataka kiti unaulizwa huko pande gani? Is that true? Wananchi are asking. And I talked to a leader who called me the other day. Nikamwambia, wewe, nasikia wananchi wakiuliza huko pande gani? Hata mimi nashindwa, where are you? Akaanza stammering, oh, sijui nini, oh, don't talk generally, talk specifically. Nakuuliza, nikamuuliza, uko pande gani? Uko pande ya Ruto ama pande ya jamii?
There are two sides in this contest. Between now and election, there is no middle ground. And anybody in the middle ground is not sincere and cannot be trusted as a leader for this region. Because the time to make a decision is now. The community is under siege. The community is under persecution. The community is facing extinction. How can you be in the middle when your people need you to come and protect them? When people are attacking your churches, when goons are attacking businesses belonging to the community, when your sons and daughters are being sacked, how insensitive can you be that you are in the middle? You must decide, are you with the people or with the oppressor? And there is no middle ground, and we will not allow any middle ground. Na nimemwambia hawa watu, nimewatumania wote, we are not going to allow any activities that can divide this mountain. Any division of this mountain can only benefit William Ruto. Si ndio? So anybody who does anything that looks divisive, we conclude, and rightly so, he is an agent of William Ruto. And that is it. And when I was in office, I, because of naivety, and also being a Christian, you know, when you are married to a pastor, you stomach a lot of things. So when Mkristo pale unaambiwa hapana, wacha fujo nini, I allowed leaders to undermine the unity of this region. I've told Pastor Dorcas, hii kaa kando. Mambo ya unity of this region, there is no compromise. Hata kama ni nani, I'll go for him. Because the only way this community can survive is if we are united. Because the only way this community can survive is if we are united. So Pastor Dorcas, mambo ya unity ya region, tafadhali nakuomba tuweke Biblia kando. Tafadhali nakuomba. Kwa sababu if this community is divided tutamalizwa. Si ndio? Mimi hapo I am taking no prisoners. I will defend the unity of this region with my life. Because if we are divided, this man will come back and he will finish this community. This community will be extinct. Atafunga mimi na nyinyi yote mpaka Uhuru Kenyatta. I told Uhuru the other day, wewe hii mtu akirudi wewe utaenda jela. So tafadhali tusaidiane. Uhuru akasema yeye ni kwa baba. Si ndio? Hata yeye anajua. On matters the unity of the mountain, there is no compromise and there is non-negotiable. And anybody whose activities, whether with good intention or otherwise, would amount to creating a situation that brings confusion and that can divide this mountain, I will not allow it. Na hiyo mimi niko hapo. Because jamii has trusted me to protect it. And the only way I can protect this community is if it is united. Wananchi wote wako sawa. Viongozi ndio wanaweza kuwa na maneno. Na mimi wale watajaribu kugawanya hii jamii ni mimi na wewe. Na mimi nitakuja mpaka kwako, kwa mama yako niongee na yeye. I'll come and talk to your mother if you are dividing this community. I'll come and look for your mother and say, Mama so and so, talk to your son. Asitugawanye sisi kwa sababu tutamalizwa na huyu Ruto tukigawanyika. Mlima ikae pamoja, isikae pamoja. Let me in a special way thank Honorable Boy, MP for Kathiani, and Mheshimiwa Mawathe, na our cousins who came to help us. That is what families are all about. Ukisikia mtu ya familia yako ako na shida, unakimbia, unafanya nini? Si hawa kuzo walikuja kutusaidia? Kalonzo aliwatuma. Tena wakazi Honorable Kalonzo, tumeshukuru sana. Asante sana, tumeshukuru. Na nyinyi mkipiga nduru tuko, si ndio? Ah, na Salasya yako wapi hii kijana? Na hii kijana yetu huyu Salasya. It's a good boy. This young man, I have a lot of respect for him. When I was being removed from office, this young man alipewa pesa akasema hataki. And he is not one of us. Saa ile watu wetu wa jamii yetu waliuza mimi. Huyu kuzo wetu hii kijana ya Mumias East alisimama na sisi.
Lakini hata mimi najua mimi ni mtu ya shukurani, nilikuwa mpaka kwao nyumbani nikamtetea sana, na ukinihitaji nitakuja. I'll make sure you come back to parliament. Nataka tutembee pamoja wakuzo. Na ni kijana mdogo, lakini akili yake ni mingi kuliko ya Musalia na Wetangula put together. Eh? I saw sasa eh? Oh, na Atwoli na wanasema ako na akili kuliko ya Musalia, Wetangula na Atwoli put together. Na niambie Kasongo, nimeona wewe umehamia Western Kenya ati because mlima imeteleza, na nilikuwa nimekuambia usiguze mlima, ukajifanya mjuaji. Nilikuwa nimemwambia Kasongo, don't touch the mountain, utapata shida. Sasa amehamia Western kudanganya our cousins, amewatukana ati kazi yao tu ni kucheza iskuti. Sasa mimi nauliza our cousins from the Mulembe Nation, huyu mtu aliandika mkataba na William Ruto, William Ruto aka.